Simba tumegeuka kama scout wa Yanga. Umeelewa? Hakuna mchezaji wa Yanga aliyokuja Yanga ambaye hajapitia kwenye mikono ya Simba.
Bila yeah.
Umeelewa? Wachezaji wa Yanga wote since Yanga wanaanza kutengeneza kikosi chao, wachezaji wa Yanga wote wamepita kwenye mikono ya Simba. Simba ndo scout.
Yeah.
Anzia Yanga inaanza kutengeneza kikosi cha kina Mayele hao. Yanga wachezaji wao waliofanya scout wao wenyewe, engineer kama engineer, kina Sapong, kina Kalinyo, wale nani, wale ndo wachezaji wao. Lakini wachezaji baada ya kuondoka kile kizazi hichi kilichoanza kuja kutuletea shida sasa hapa Tanzania na kuanza kuwapa mataji nani?
Mandala Yanga.
Yanga. Ni wachezaji ambao scout ni Simba. Yaani nazungumza wachezaji wote wanaondoka AS Vita. Kwa nini AS Vita ililetwa na nani hapo? So ameenda na Simba mara mbili hapo.
Sure.
Umeelewa? Twende Aziz Ki, kaletwa na nani?
Asik na Simba
Sikaletwa ASEC na Simba. Sasa kuna mchezaji ukizungumzia kina Pacome hawa yao, umeelewa? Hawa nao wote bado ni Simba ndo anahusika kwa sababu Simba ndo anamleta Azizi. Azizi sasa ndo anawaleta nani?
au kina Pacome.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ndio source ya kuitengeneza nini Yanga.
Lakini unahisi kwamba kwa sababu watu wengi wanaamini viongozi wa Simba sio watu wa mpira. Na hapa juzi nimesikia kauli moja kwamba wakati Mudathir Yahya baada ya kuachana na Azam alienda Zanzibar na aliwafuata baadhi ya watu akawaambia, naomba nafasi mnipe Simba. Uongozi ulipuuza hilo, si ndio? Pacome Zouzoua naye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa wanataka waende wakacheze wapi? Wakacheze Simba, lakini uongozi nao ulipuuza. Yaani ulikuwa na doubt na uwezo wa nani? Wa Pacome pamoja na wa Mudathir Yahya. Kama uongozi utaendelea kubaki hivi hivi, mnahisi katika miaka hivi karibuni mnaweza mkapata wachezaji bora?
Brother, unajua ndo yale yale nilokuambia, mficha uchi siku zote hazai. Na mficha maradhi kilio kitafanya nini? Kitamfichua.
Sure.
Wale sio kwamba sio watu wa mpira. Hivyo unaweza kuniambia kweli Try Again sio mtu wa mpira? Au Mangungu sio mtu wa mpira? Wanafanya nini sasa kwenye mpira? Ndio maana tunashauriwa viongozi wa mpira wanatakiwa wawe wana familia wa nini? Wa mpira.
Wa mpira.
Umeelewa? Kama wewe sio mtu wa mpira, sajili basi watu wa mpira. Ajiri watu wa mpira. Engineer alishazungumza, bwana mimi fani yangu ni nani? Ni engineer.
Mpira.
Mimi ndio maana mpabiga hapo huyu jamaa. Umeelewa? Mimi sio mtu wa mpira, alizungumza kabisa, lakini nitaajiri watu wa nini wa mpira na nitaendelea kujifunza mpira.
Kupitia hao.
Sikamleta ule Mtime. Wewe unafikiri shughuli yote inayofanyika ni nani?
Yeah. Andrew.
Kaleta Senzo, kaona Senzo hafai, kaleta nani?
Andrew.
Kaleta Mtime, ndio Mtime. Na ndio Mtime wewe unajua katokea wapi?
TP.
TP Englebert Mazembe yule kachachezesha mpaka mpira, kashakuwa mpaka mkufunzi wa marefali. Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe sio mtu wa mpira, weka watu wa mpira wafanye kazi. Sasa mwenyekiti anakuambia sio mtu wa mpira. Haya, mwenyekiti naye mwingine yule wa simu wa upande 51, haya sio mtu wa mpira. Haya, sio mwenyewe, sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira.
Yule ni mtu wa biashara. Yule ni mtu wa marketing.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake hawa wote sio watu wa mpira. Haya, mtu wa mpira alomleta scout akikuletea wachezaji, hela hamna.
Kwa hiyo GB, nyinyi kero yenu ni nini hasa? Maana nimekusikia umeyazungumza mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mnachoshwa na hizi hali ya kujirudia, matokeo ni yale yale, hamvuki kwenda popote, vikombe vimekuwa kama vile kitu cha kimu sana Msimbazi. Kero yenu ni nini mashabiki?
Yaani unajua siku zote maisha yako hivi, maisha kuna ili, yani in order to create clear future. So you must check past, present, alafu ndo utaenda kutengeneza future iliyokuwa sahihi. Lazima uangalie ulitoka wapi, upo wapi, alafu ndo unaangalia unaelekea wapi.
No.
Iangalie Simba wakati inaanza kutengenezwa, tuliingia Mtibwa tukachukua wachezaji watano.
Yeah.
Tukaingia Azam tukachukua wachezaji wanne.
Wachezaji wanne.
Tukaongeza na Gadiel Michael ambaye ni Azam vile vile, tukawa na ngapi? Watano. Kwa hiyo wachezaji 10 walitoka kwenye timu hii.
Moja.
Moja.
Ndio tukaanza kuchukua yale mataji. Wakaja akaingizwa Chama, akaja akaingizwa Kagere, wakaingizwa kina Onyango, kina Niyonzima.
Niyonzima.
Hebu angalia zile sajili zile. Alafu viongozi walikuwa kina nani? Na hao waliokuwepo. Ina maana kuna watu walikuwepo wa mpira. Bosi mwenyewe alikuwa kakaa kwenye kiti chake. Yeye ndo alikuwa nini? Mwenyekiti wa bodi. Matatizo yote yameanza baada ya yule mwamba yule kusema bwana jamaa namweka Try Again sasa hivi sina muda. Hivi tangu aingie Try Again tumechukua kombe gani?
Amna.
Kwa hiyo shida narudi pale pale, uongozi bado haujakaa sawa.
Tangu kaingia Mangungu pale tumechukua kombe gani?
Amna.
Hakuna kombe tulochukua. Tangu uingie huu utawala wa sasa hivi, vikombe vyote vimepotea, FA zote zimepotea, ngao za hisani zimepotea, haya makombe ya ligi yamepotea, na robo final yenyewe tunaenda kiujanja ujanja.
Yaani hata huku kimataifa, yaani huku unatumika ule uzoefu wa nyuma. Sio Simba ile ninayojua mimi. Simba 18 19. Sawa?
Ndio.
Tunapigwa chuma 5 na AS Vita, tunapigwa chuma 5 na Nation. Si ndio? Tunaenda kupigwa chuma 2 na nani? Na Jesaula, lakini mechi za nyumbani zote wamekuja wamekufa hapo. Tukasema hapa underdog. Tumeenda robo finali, TP Mazembe ya moto inakuja hapa sare bila bila. John Bocco anakosa penalti, tunakwenda kula anatufunga chuma 4. 4-1. Goli anafunga Manuel Okwi. Twende robo finali ya pili. Wamekuja wakauzwa Emmanuel Okwi, wakauzwa na nani? Na Kotei. Tunaenda tena robo msimu unaofuata. Angalia Simba ile sasa.
Na hii.
Tunaenda kwa AS Vita tupiga 5, tunampiga kidude pale pale. Anakuja hapa anapigwa chuma 4. Tunakwenda kwa National kwake moja moja bila, tunakuja hapa moja moja bila. Tunatoka hapo tunaenda kwa Al Merrikh kwake sare, tunakuja hapa anapigwa chuma 3 bila.